Katibu wa chama cha walimu wilaya ya Liwale Maria Barnabas Kazimoto amesema bonanza hilo limeandaliwa maalumu kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyefariki miaka 24 iliyopita.
Lengo ni kuwaunganisha walimu kuwa pamoja, pia waweze kufahamiana walimu kwa walimu na hata walimu hata na viongozi wengine wa kada mbalimbali, na pia kuwafanya walimu wafanye mazoezi kupitia hii michezo.
Walimu ambao tulikuwa hatujuani leo tumejuana. Kwa kweli tumefurahi. Tumecheza hapa mchezo wa netball, sawa? Watani wetu tumewafunga. Kwa hiyo sisi ni wale ambao tutamchukua mbuzi kumpiga supu kesho asubuhi naona.
Mimi nawaomba tu tuendelee kujumuika mara kwa mara kwa sababu tunainua vipaji mbalimbali. Kuna wengine ambao tulikuwa hatuwezi kucheza netball, tumeweza leo kuvuta kamba. Kiukweli mchezo leo univutia zaidi na kufukuza kuku japokuwa nimekosa.
Kwa upande wake, katibu tawala wa wilaya ya Liwale Azilonga Mwinyimvua Buhari ameiasa jamii kutumia siku hiyo kutafakari mafundisho na maelekezo ya Mwalimu Nyerere aliyoyatoa enzi ya uhai wake.
Na walimu hawa wanahitaji kutiwa moyo, na moja ya kutiwa moyo ni vitu kama hivi. Unaweza kushinda kufanya vikubwa, lakini hivi vidogo vidogo vinawatia hali na nguvu ambayo itawafanya wawafundishe watoto wetu kwa namna za kipekee.
Katika bonanza hilo zawadi mbalimbali zimetolewa ikiwemo ng'ombe, mbuzi, kuku na pesa taslimu.